Wagombea wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kutoa sera na ahadi kwa wananchi na kuwaomba ridhaa ili waweze kukamilisha kazi ambazo bado hazijamalizika. Huyo ni mke wa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti, ameamua kumwombea mumewe kura za ndio kwa wananchi.
CCM oye! Wamama safi! Vijana safi! Wamama oye! Haleluya! Yesu ni Bwana. Mimi ndio mama watoto wa huyu mzee Obedi Shani, Mnyiramba aliyeokoka. Na mimi ni Mnyiramba niliyeokoka. Tunaenda mbinguni. Yesu ni Bwana. Watu wote, wa mama kwa wababa, kwa vijana mliojiandikisha, kura za ndio zote mpeni huyu baba. Mungu awabariki.
Katibu hamasa na chipukizi Salvatori Okechi amepanda jukwaani na kuelezea umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunapozungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wenzangu, tunazungumzia maisha yetu ya moja kwa moja. Tunapozungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, tunazungumzia ndoa za watu. Tunapozungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, tunazungumzia maisha yetu na uchumi wetu. Hawa ukiwaangalia wanaweza kusuluhisha migogoro ya ndoa au migogoro ya mahusiano ndani ya familia zetu. Wakwao kwanza wanavyoonekana, hata ukimpeleka mke wako unakuwa na wasiwasi, hauwezi ukatoka hata dakika moja, unajua huyu anaweza akachukuliwa namba na kesho kesho kutwa mwanamke akakuacha. Kwa hiyo hili kwa maslahi mapana ya ndoa yako, chagua viongozi wetu kutoka Chama cha Mapinduzi ili waweze kusimamia maslahi yetu.
Manusura Sadiki, diwani wa kata ya Buzuruga, amewaahidi wananchi wa mtaa wa Buzuruga Kaskazini wakimchagua mgombea nafasi ya wenyekiti Obedi Shani atahakikisha wanawekewa taa za barabarani.
Najua ahadi zangu nikizitoa haziendi tupu. Hapa Mnarani niliahidi mambo mawili, niliahidi maji na barabara. Uongo kweli? Sasa mkiwapa nafasi, na naamini tarehe 27 siku ya Jumatano mwezi huu wa 11, mkiwapa nafasi, na naamini mtachagua Chama cha Mapinduzi, nataka muwape nafasi mwenyekiti Obedi Shani na wajumbe wake wote watano. Baada ya kuwapa nafasi, Mungu akitufikisha 2025, nami nikipata nafasi, cha kwanza nitaanza kuhakikisha kwa kushirikiana na Obedi Shani barabara hii ambayo tumeijenga kutoka Nyambitu shule ya msingi mpaka maeneo ya KKKT tunaiwekea taa za barabarani. Nataka huku pawe mwelele mwelele. Wakitaka kuandamana hata usiku waandamane, wao wanaona.
Mgombea wa wenyekiti mtaa wa Buzuruga Kaskazini Obedi Shani amesema atahakikisha anasimamia sheria na kuwadhibiti waharibifu wa miundombinu.
Kwenye habari ya maendeleo, tunasimamia maendeleo ya kila watu, walemavu, wa mama, watu wote, ni kusimamia maendeleo. Mimi kazi yangu ni kwenda kusimamia maendeleo, kuleta maendeleo. Na wanaosema mimi ni mpole, sasa ngoja nikwambie, nchi hii inaongozwa kwa sheria, na kama hutaki sheria, kwa mfano trafiki akiwa pale Buzuruga, akiwa hana jezi ya trafiki na kofia, umwambie nenda kasimamisha gari, atasimamisha gari? Mniambie, inawezekana? Si mpaka awe na crown ile kofia na jezi yake nyeupe, anasimamisha kila gari. Sasa tunaongoza kwa sheria, na kama hutataka sheria, umeme huu hapa, umeme huu umetengenezwa vizuri, ukiutoa ganda ushike, utaona cha mtema kuni. Sasa baada ya kusema hivyo, kwa sababu CCM iliniamini kwa 100% kuanzia ngazi ya Mama Samia na mbunge wetu na diwani wetu na hapa chini mwenyekiti, na kuna watendaji hawa ambao ni wajumbe wetu watano.
Tutaenda kushirikiana kuanzia ngazi ya juu. Matokeo mazuri yanatoka juu yanakuja wapi? Chini. Sasa sisi tutakuwa wakali kwenye mambo ya maendeleo. Watu wezi wanaobomoa mabomba, wanaoiba nyaya za umeme, watakaoanza kubomoa zege